Faulisha hasa kongamano hili la ugatuzi.
Naam, shukran sana Elvis kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, miaka 10 baada ya ugatuzi, kuna mengi ya kujivunia, kuna mengi bado hajafikiwa, na hapa KTN News kuanzia hapo kesho tutakuwa tunakuletea taarifa hizo kwa kina kutoka mjini Eldoret. Kwingineko, waziri wa masuala ya kigeni Daktari Alfred Mutua amesisitiza kuwa kongamano la mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika litakuwa fursa muhimu kwa bara hili kuungana na ulimwengu katika kutafuta suluhu ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Akijumuika na mabalozi wa mataifa mbalimbali ya kigeni, Waziri Mutua amesema kongamano hilo ambalo litawaleta pamoja viongozi kutoka mataifa mbalimbali litakuwa jukwaa bora la kuweka sera na mikakati ya kukabili mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo maendeleo ya bara Afrika.
At the back. So one will be at the City Hall at strategic places. And one
This Africa Climate Change Summit has evolved from just being an Africa Climate Change Summit to being another international world climate change summit. So the interest that is in this summit, that has been shown to the summit, has gone beyond the continent of Africa. I think now we have people who are coming, delegations from basically every country in the world. Not, initially it's just the Africans talking about the African issues, coming up with an African position. But now the interest is from everybody in the world. From Chile to Taiwan, from China, all the way, to basically every corner of the world. They are coming to Nairobi. So that this is a very important issue.
Na vijana katika eneo la Kuria Mashariki, kaunti ya Migori.